Mtazamaji, Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati Mungu ni mwema, na hiyo ndiyo asili yake.
Mtoto atolewe kama yuko ndani, afukuliwe, nende naye Mwakitau. Haja ndio hiyo tu, sikuwa na maneno mengi wala nini kesikesi zingine. Nilikuwa na haja mtoto afukuliwe, niende naye Mwakitau nimzike, maana asaidi
Mtazamaji, andamana nami na utazame video hii yote ili upate uhondo kamili. Kama unafurahia video zetu tunazokuletea mara kwa mara, basi nakusihi usubscribe, share au like ili tuendelee pamoja hadi mwisho. Kama umekuwa ukitazama video zetu, lazima uliona baadhi ya hadithi ambazo tumefanya kuhusu mvutano wa familia moja ya Maktau huko Mwatate kuhusu kifo na kuzikwa kwa mpendwa wao kwa siri.
mwaka gani mimi kama mwezi wa sita na mtu yuko ndani amekufa kutoka juzi, na mimi nina hakika mama ndio ameua mtoto wangu, mke wake.
Mke wake.
Mimi nina ushahidi, maana nilikwenda mara moja akamwambia baba, nataka mtoto nende na mtumishi, nende naye. Akasema mtumishi alikataa, akasema uende kazikiwe makaburini. Nikamwambia mimi mtoto wangu kazikiwe makaburini, nikaenda naye. Akasema hai mama, nimekubali, naoga mkono, nenda kazike mtoto wangu. Ndio kaenda Mwakitau, nikamwambia shikeni kaburi.
Kuna heshima yake. Waje kutumiza ujinga.
Sasa kuja huku tena ananiambia ameshashinda, amebadilisha akaleta huku, maana alikataa huko akaja huku.
Kwa hivi mbongo huko leo ataziona kwetu.
Mimi hiyo nilichukia sana mimi, mpaka saa hii roho yangu nalia.
No how.
Ndio nimeambia watu waje wakachimbe, polisi ikija inishike mwenyewe, hakuna kupima, nishike mwenyewe, anipeleke mwenyewe mimi.
Headline ya story hiyo ilikuwa ni Secrets and Betrayal, Family War After Pastor Maghanga's Death. Hadithi nyingine tuliendelea nayo ilikuwa na title Late Pastor Maghanga's Wife Defends Herself as Family Cries Foul. Ziangalie hizo ili uelewe mfululizo wa matukio kutoka mwanzo hadi sasa, hadi kisa hiki cha kufukua mwili.
Chunguzi, chunguzi nini? Hatuwezi kubali.
Tumechoka sasa hivi, tumechoka. Tumechoka,
Tunaheshimu serikali.
zote.
Mama hakuli. Mama anakufa na njaa pale.
Mtu anaongea kama ambaye ni
Tuzike watu wawili. Tuzike watu wawili pale. Tuzike watu wawili.
Hii ambayo unatazama leo inatamausha zaidi. Familia ya mwenda zake Mchungaji Maghanga walijitokeza kwa nguvu na kuufukua mwili wa mpendwa wao kutoka mahali alikodaiwa alizikwa na mkewe kwa siri huko Vindo katika eneo bunge la Voi na kusafirishwa hadi Maktau alikozaliwa ili kumzika tena huko.
Lakini tumezunguka bro. Hii shughuli tumekuwa tulimaliza kitambo hata tukarudi kazi.
Familia ilieleza kuwa walichukua sheria mikononi mwao kwa sababu wanadai mahakama haiwapi haki haraka. Wamelalamikia pia ofisi ya wakili wao wakidai kuwa hawajashughulikia kesi hiyo kwa umakini.
Kwa nini haki haziendi? Yule mnyonge hawezi ongea, moyo mnyonge hawezi sema kitu kwa ajili hana pesa. Mbona sisi wanatufanyia hivi? Lakini hadi mtu akiwa hana pesa hawezi, hana faida dunia hii.
Baada ya kufika kwa kaburi lake, kila mtu alionekana kuwajibika. Baada ya masaa kadhaa, mwili ulifukuliwa. Kina mama waliokuwa wakishiriki katika ufukaji walionekana kuwa na hasira na mori, wakidai kuwa hawaogopi lolote wala chochote.
Yaani mwili wote tumengojea lawyer kuja, tumengojea, hakuna mtu amekuja. Hatutaki bwana, tumechoka sasa. Wanataka mimi nifanye nini? Nguo zimechomwa tena mtu kana hatutaki mambo yote bwana. Tushachoka. Dada zako kuja tushike na yaani mtushike.
Watushike bwana. Watu wanishike hapa, mimi nimechimba.
Yaani watu wanangojea wakingojea.
Kumekuwa na mzozo mkubwa kati ya mke wa marehemu na familia ya mwenda zake. Familia inadai kuwa mke wa marehemu alizika mpendwa wao porini bila kuwashirikisha familia. Tangu mwenda zake alipoaga dunia, Familia ilichimba kaburi nyumbani Maktau, lakini kwa mshangao mkubwa, mke wa mwenda zake alichukua mwili na kuuzika peke yake. Familia ya mwenda zake inadai kuwa mke wa marehemu anajua ukweli wa kifo hicho.
Tumeenda kila ofisi hatusaidiki. Lawyer ni huyu anatuambia anatusaidia, lakini hatusaidii, na tulimlipa fedha almost kama 30,000 ya kutengeza court order, na court order yetu ilikuweko ni kufukua mwili turegeshe mochari ukafanyiwa postmortem.
Wakili wa familia alifika mahali hapo, lakini hakuongea lolote. Alionekana kupigwa na butwaa, kisha muda mfupi akaondoka. Tunaendelea kufuatilia kisa hiki hadi mwisho. Usikubali kupitwa. Kwa heri na ubarikiwe.